Habari za muda huu ndugu jamaa na marafiki, kwa pamoja tushukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo. Nadhani wakati uliopita tulizungumzia baadhi ya mambo yanayohusiana na kinywa na meno katika mada inayosema mashambulizi, sababu ya kushambuliwa kwa meno na fizi. Lakini leo tutakwenda kuangazia juu ya swala zima la meno bandia. Meno bandia ni nini? Haya meno bandia yapo aina ngapi? Na je, matibabu yake yanakwendaje kutokana na ushauri wa daktari? Kwa hiyo karibuni katika somo letu la leo. Jina langu naitwa Dr. Hussein, natokea Royal Polyclinic, kitengo cha huduma ya afya ya kinywa na meno. Meno bandia. Meno bandia kwanza kabisa yamegawanyika katika sehemu kuu mbili. Yapo meno ya moja kwa moja, kwa maana ambayo huvui, unabaki nayo, kila kitu unafanya nacho, huwezi kutoa kuyasafisha. Hayo ni meno ya moja kwa moja, unayasafisha akiwa mdomoni. Lakini pia kuna kitu kinaitwa meno bandia ya kuvaa na kuvua. Haya meno ya kuvaa na kuvua, kwa maana unayatoa kama siku mbili au siku moja au pendekezo lako wewe kuyasafisha na kuyarudishia sehemu husika. Kwa hiyo meno ya bandia yamegawanyika katika sehemu kuu mbili, kuvaa na kuvua na moja kwa moja. Lakini pia haya meno ya kuvaa na kuvua tunaweza kuita kitaalam partial denture. Hii partial denture ni jino la kuvaa na kuvua, lakini kuna kitu ina jino la moja kwa moja ni meno ambayo huvui, na haya meno ya moja kwa moja yamegawanyika katika sehemu kuu mbili. Kuna ceramic bridge na kuna acrylic bridge. Hii acrylic bridge unaweza ukaiita kwa lugha nyingine kwamba ni fixed denture. Kwa hiyo katika somo la leo utakwenda kuangazia hayo mambo mawili, jino la kuvaa na kuvua na jino la moja kwa moja, lakini mada husika ni meno bandia. Haya meno ya kuvaa na kuvua ni meno ambayo mara nyingi yanasapotiwa na meno mengine yaliyoko mdomoni au yanasapotiwa na fizi. Hayo yote yanawezekana, kwa maana kuna mtu ambaye anaweza kuwa hana jino hata moja. Kwa hiyo hii jino la kuvaa na kuvua, kwa maana partial denture, ina maana yanavishwa juu ya fizi na kuwa ni ya kuvaa na kuvua. Lakini pia haya meno ya kuvaa na kuvua yanaweza pia yakasapotiwa na meno mengine mdomoni, kwa maana kutumia zile dental space kwa ndani ili kuweka meno yako hayo, lakini pia baadaye ukayavua, ukayasafisha, ukayarudisha. Hayo ndiyo meno ya bandia aina ya kuvaa na kuvua. Hii haya meno ya moja kwa moja, kwa maana tunaweza tukazungumzia hiyo pa ceramic bridge na acrylic bridge. Acrylic bridge nimesema kwamba ni meno ya permanent ambayo sio ya kuvua, ni ya moja kwa moja. Hii acrylic bridge kwa lugha nyingine unaweza ukaita fixed denture, kwa maana unapokuwa unavishwa meno haya moja kwa moja, kama mdomoni kuna meno mengine ambayo labda yako pembeni ya lile pengo, labda kulia na kushoto, yale meno yatatumika kuchongwa, kitaalamu tunaita preparation. Hii preparation itafanyika kati ya jino la pembeni na la pembeni, kuchonga ili kusudi kuingiza zile kepu kwenye yale meno ambayo ifanyiwa preparation, ambayo anakuja kusapoti haya meno yako, hii sehemu ambayo haina meno. Kwa hiyo meno yako yatasapotiwa na hizo preparation, aidha jino la kulia na kushoto, ambayo ndo itakuwa support ya yale meno, kwa maana fixed. Ile kepu inapovishwa kwenye yale meno yanakuwa na support yale meno pale katikati ambayo umewekewa. Kwa hiyo hiyo ni permanent. Mfano tuna hiki kipimo chetu. Hiki kipimo ni cha mdomo wa mtu, kwa maana ni modo. Hii modo tunaona kabisa hapa mbele kuna baadhi ya meno hayapo. Kuna meno 1, 2, 3, 4.
Haya meno hayapo. Kwa hiyo tunapokuja kuweka meno ya kuvaa na kuvua, kwa maana tunatengeneza haya meno peke yake hapa, tutaweka haya, tutatengeneza meno peke yake ambayo ni manne. Kwa hiyo haya yatasapotiwa na fizi pamoja na hizi dental space kwa ndani. Lakini tunaposema jino la moja kwa moja, kwa jinsi hii sehemu ilivyo, kama ni ceramic bridge au ni acrylic bridge, kwa maana jino hili na jino hili, haya meno yatachongwa, yanakuwa membamba kabisa. Hii itakuwa jembamba na hii inakuwa jembamba. Kwa hiyo inapokuwa jembamba hili na hili, kuna vishwa kepu ambayo inafanana na jino hili ambayo tumelichonga, lakini inakuwa mfano wa kofia, na hili pia mfano wa kofia. Kwa hiyo hili jino sasa likishavalishwa kepu na ikavalishwa kepu, hii inakuwa iko fixed, kwa maana kuna material ambayo tunavishia hii kepu inakuwa fixed. Kwa hiyo hii fixed ya kepu hii na hii inakuwa imeshikilia haya meno, kwa maana zile kepu zinakuja tayari ishaunganishwa na haya meno yako hapa katikati, inakuja inavishwa hapa na hapa. Kwa hiyo nadhani tuelewane vizuri kwamba partial denture, hiyo jino la kuvaa na kuvua ni nini, lakini pia na jino la permanent je, linatengenezwaje kutokana na hii sehemu jinsi ilivyo. Kwanza kabisa niseme tu kwamba haya meno, unapoweka meno huwa mara nyingi ni kwa faida yako wewe mwenyewe, kwa sababu faida za kuweka meno kwanza ni kuzuia ile fizi ambayo ipo pale labda meno hayapo isipate hitilafu, kwa maana kupata maumivu kwa kuitafunia muda mrefu ile fizi. Ni matibabu ambayo ni rafiki, hayana madhara. Lakini pia niseme kwamba unapoweka meno bandia, kwa maana mtu ukikaa na pengo muda mrefu, aidha ni juu, unapokaa na pengo muda mrefu, aidha ni pengo la juu, haya meno ya chini ambayo yanatakiwa kutana na yale meno ya juu pale, yale meno ya chini yanakuwa tafuta wenzake wa juu hawapo, kwa mara nyingi yanakuwa marefu. Yanapokuwa marefu ni rahisi sana kuingia infection pale kwenye fizi na ile mizizi kuwa wazi. Mwisho wa siku yale meno ya chini yanatafuta wenzao hawapo, na baadaye inafika hatua yale meno na unayapoteza. Na juu pia hivyo hivyo, meno ya chini yakiwa hayapo na meno ya juu yapo, yale meno ya juu yana tabia kujivuta chini kutafuta wenzake chini pale kwa ajili ya kung'atia hayapo. Kwa hiyo ni rahisi pia yale meno ya juu baadaye kuyapoteza, na muda mwingine kuhisi kama ganzi, kwa maana zile ruti au mizizi ya ile jino inakuwa zinatoka nje. Kwa hiyo baadaye unakuta hata kila kitu cha moto cha baridi unaona ile hali kama maumivu. Kwa hiyo zipo faida kubwa tu za kuweka meno, aidha ni ya kuvaa na kuvua au ni ya moja kwa moja, na pia zipo hasara kubwa ambazo utazipata ukishakaa na pengo muda mrefu mdomoni kwako. Kwa namna nyingine labda ni tumalizie kwa siku ya leo katika mada hii. Mfano, unakuta mtu hana meno upande wake wa kushoto au wa kulia. Kama meno hakuna, ni rahisi pia mashavu yako kubonyea kuingia ndani, kwa maana ndani unakuta meno hakuna, labda magego umetoa mengi, unaona mbona mashavu yangu yanabonyea, au shavu langu la kushoto mbona ni tofauti na la kulia. Pia kutokuwa na meno mdomoni, kwa maana magego yanapelekea pia mashavu kubonyea na kuwa katika shepu ambayo si ya kawaida. Kwa hiyo nipende tu kuambia kwamba matibabu haya ni salama, ni mazuri, na wewe yatakusaidia kuweza kurudisha muonekano wako mdomoni, kuweza kurudisha tabasamu lako na kuwa katika hali ya kawaida. Kwa maana haya meno ya bandia unapowekwa, unachukuliwa nature ya meno yako, structure ya meno yako, unachukuliwa kipimo, unatengenezewa meno ambayo yalikuwepo pale zamani ambayo uliyatoa. Kwa hiyo hayana tofauti na meno yako ya zamani, kwa maana umbo lake na rangi yake na saizi yake, upana na urefu. Kwa hiyo karibuni sana. Nadhani kwa leo tuishie hapa, wakati mwingine tutaelezea zaidi kuhusiana Na haya meno ya permanent kwa maana kutumia mfupa wa taya ili kuweka hayo meno. Pia kuna procedure ambayo ni ya kuweka pia meno haya ya bandia. Kwa hiyo pia tutakwenda kuelezea wakati mwingine, lakini wakati wa muda huu tuishie hapa kusema kwamba meno haya yapo ya kuvaa na kuvua na pia yapo ya moja kwa moja ambayo ni salama. Nipende kutumia fursa hii kuwakaribisha wote ambao wana shida ya kinywa na meno, lakini pia hata kama huoni shida yoyote, naweza kuja kufanya check up na shida hiyo daktari akaiona na ukachukua ufumbuzi zaidi ili kusudi usipoteze meno yako. Kwa hiyo karibuni sana Royal Polyclinic. Naitwa Dr. Hussein kutoka kitengo cha huduma ya afya ya kinywa na meno.